Nimefanikiwa kumpata. Ingawa kulikuwa na ugumu sana mpaka shekhe kunielewa, ila nimekuja naye.
Huyu dada ndio alokuagiza uje kuniita?
Naam.
Samahani dada yangu, hebu naomba unipe kisa kidogo. Wewe unanijua vipi mimi na ni nguvu gani hizo ambazo umemwambia huyu nije kukusaidia?
Mwenyezi Mungu amekupa karama ya kuielewa vizuri Qur'an tukufu. Na Qur'an ina nguvu sana kuliko nguvu za kishirikina.
Hapo sasa nimeanza kukuelewa. Lakini pia umejuaje kama mimi naijua kuisoma Qur'an tukufu?
Muonekano wako tu. Na mimi nilianza kufuatilia tangu huko ulipo. Kaka yake huyu yupo kwenye matatizo. Yupo kwenye kijiji cha wafu. Na mpaka sasa ninavyozungumza alijaribu kutoroka lakini ilishindikana. Hivyo mimi na wewe tukishirikiana tunaweza kumsaidia huyu kwa kutumia Qur'an tukufu ulikopo nayo wewe na kwa kutumia nguvu mimi alizonipa Mwenyezi Mungu, tunaweza kumsaidia kaka yake na huyu akaondokana kwenye matatizo. Na kitu usichokifahamu, huyo kaka yake ni rafiki yako CHUMVINYINGI.
CHUMVINYINGI?
Mengine utayafahamu zaidi, ila kwa sasa hivi karibuni ndani.
Nipo kama sipo, ila nipo na hivyo ndo nilivyo. Maisha ya kuwaso nayo ndiyo yananipa changamoto. Kuna muda nawaza kuhusu kufa, najua kupo ila sijui yangu siku. Kwa maisha nayopita nayo ndiyo yananikumbusha kitu.
Nisikilize, nenda humo ndani, ukiingia tu mkono wa kulia, nenda kawachukue.
Ah, kwa nikiingia hapa chumba cha kwanza kuna kulia. Sawa. Nashukuru sana Mzee Msati. Mzee Msati, mbona watu siwaoni humu ndani? Na kwa nini umenifungia? Oh, hebu nitoe bwana Mzee Msati bwana. Oh, naomba unitoe Mzee Msati nakwambia.
Wewe si unajiona nyumbu? Utabaki kuwa humo ndani kwa ukuda unayowafanyia wenzako. Lazima ubaki humo ndani, hautoki.
Sikiliza mzee, serikali itakutafuta itakuwa salama.
Vipi mke wangu, mbona umekaa sura yako inaonyesha na huzuni? Kuna tatizo lolote?
Hivi mume wangu, ni kweli unanipenda?
Ni swali gani hilo unaniuliza? Kama ningekuwa sikupendi ningekuoa kweli?
Nauliza kwa sababu kila nikikuuliza mume wangu unafanya kazi gani, haunijibu. Na kila ukirudi kwenye nguo zako unakuwa na matone ya damu. Hivyo natamani kujua mume wangu.
Unataka kujua?
Ndio mume wangu.
Sawa. Mimi nafanya kazi mbali sana, na nilitamani sana nikupeleke kazini kwangu upafahamu, lakini kwa umbali wa kazini kwangu kabla hujafika, nina imani kabisa utakuwa umeshachoka.
Ni mbali? Wapi huko?
Kijiji cha wafu.
Sijakuelewa mume wangu.
Miaka 6 iliyopita mimi niliwahi kuwa marehemu. Yaani kwa kifupi, mimi ni mfu niliye hai.
Mfu uliye hai? Mbona sikuelewi mume wangu?
Ndio maana sikutaka kukwambia ukweli. Hapo nimekwambia nafanya kazi kijiji cha wafu, umeogopa hivyo. Je, ningekwambia nafanya kazi ya kusafirisha maiti kupeleka katika kijiji hiko, si ungezidi kuniogopa?
Nikisema nitoke nipitie hapa mlangoni, si rahisi kutoboa. Lazima awe makini sana huyo anayemuita Zuka, kwa sababu alihukumiwa kwa uzembe wa mara ya kwanza mimi kutoroka. Siku ya leo, usiku huu, lazima awe makini. Hawezi kukubali tena kuwa mjinga akahukumiwa tena. Uzuri hapa kumbe paa lipo. Paa la makuti hili na pekenywa pekenywa mpaka natoka. Mungu simama na mie. Mimi naamini Mungu, dua la maskini linapokelewa haraka. Sema tu kulitendea kazi linachelewa mpaka ufanye jitihada ya kazi. Haya, let's go.
Nisikilize mke wangu, kikubwa kupata riziki, mkono uende kinywani. Na ningefurahi sana kesho ningekupeleka upajue kazini kwangu.
Unasemaje?
Si umetaka kujua undani wangu? Wacha nikupe undani wangu sasa. Na ukifika kule, baadhi ya marafiki zangu watafurahi sana kukujua shemeji yao.
Hapana. Mimi naomba niende kwa mama.
Hauwezi kunikimbia. Na hata haya yote niliyokuambia inahitajika ibaki kuwa siri yako. Yaani kwa kifupi hautakiwi kumwambia mtu yoyote yule. Na ukitaka kujua kazini nilipata vipi, nitakwambia siku nyingine, maana leo nimechoka sana. Nimebeba maiti nyingi mno. Panda kitandani tulale.
Hapana. Wewe lala tu.
Hapo sasa utaniuzi. Umehitaji kujua ukweli na nimekwambia ukweli. Kwa kifupi, panda kitandani tulale. Na kama utakaidi, basi nitakuua. Na kesho patakapokucha, ukithubutu kunyanyua kinywa chako na kumwambia mtu yoyote juu ya hichi nilichokwambia, utakuwa mfu kama nilivyokuwa mimi. Maana yake nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Nadhani umenielewa vizuri. Haya, panda kitandani tulale.
Analia siku ya kuja duniani na atalia akiondoka duniani. Kifo kina siri kubwa, hofu ipo moyoni. Bora situngeishi tu, tunakufa kwa nini we? Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. We mwana we. Siri, we. Siri ya kifo. Ulonga siri. Siri, we. Siri ya kifo. Choni siri. Siri, we. Siri ya kifo. Ulonga siri. Siri, we mwana. Siri ya kifo.
Oya babu, vipi tena mzee wangu Tilitala, tuondoke.
Ndugu yangu, mimi siwezi kuendelea na hii safari kaka. Siwezi kuendelea na hii safari kaka. Tumetembea umbali mrefu sana kaka. Nimechoka, njaa na kiu kaka. Siwezi kwenda mbele kaka.
Steno, yani huo unaoleta ni umama balu. Unajua kabisa kwamba mwanaume achagui, unanielewa? Na ndio maana unakuta wanaume wengi sometimes tunaingia kwenye changamoto kibao, mjomba, sikufichi wala nini, inatakiwa tukaze dundo, halafu kiatu kilie mbele, sawa? Hapo huwezi kubaki adu. Amini mimi ninachokwambia, mimi nitapambana, au sio bwana? Natoka ile hapa naenda mpaka mbele hapo, au sio? Naenda kuangalia mazingira, kama nitakuta viazi, nitakuta miogo, nitakuta nini, mjomba wangu mimi nakinda, alafu naponda namaliza, au sio bwana? Lakini mwanangu mwenyewe ulishasaini mikataba, ukasema kwamba umeingia kwenye chama cha masela. Leo hii mjomba unakufa kufa. Acha hiyo mjomba, hapo ubaki. Sawa. Naenda hivi, naenda kupambania hilo swala, alafu narudi unakaa sawa mjomba, tunaondoka. Unasemaje hapa?
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Sawa, ila fahamu mjomba, uwanja wa vita sio wa raha wala kicheko. Nakuja na baruza.
Maisha ya kuwaso nayo ndiyo yananipa changamoto. Kuna muda nawaza kuhusu kufa, najua kupo ila sijui yangu siku. Kwa maisha nayopita nayo ndiyo yananikumbusha kitu.
Hivi nani anajua niambie siri ya kifo mama mama.
Alishakufa miaka 6 iliyopita.
Ndio mama. Naogopa sana mama. Kwani alinikanya usiku kwamba nisimwambie mtu yoyote yule. Lakini nikaona sio kweli. Lazima nikwambie mama yangu. Yule mwanaume ni mfu.
Sasa sikia nikwambie. Wewe baki hapa nyumbani. Haina haja ya kwenda tena huko. Na atakapokuja mimi nitaongea naye na nitamwambia sababu hasa ya kufanya wewe usirudi kwake tena. Sawa binti yangu?
Sawa mama, nimekuelewa. Na hata hivyo wakati nakuja huku nilisema kama mama ukiniambia nirudi kule sitaweza kurudi mama. Simtaki tena mimi yule mwanaume.
Sawa. Usirudi. Usirudi mwanangu. Bado nakuhitaji mamangu.
Ni kama domo lisilo na meno ndio linafanya moyo nauma. Ibla mbingu ukiona niite mbwa. Domo lisilo na meno.
Unajisikiaje unapoamka asubuhi asubuhi tunakunywa pombe?
Hapa kwenye kujisikia mimi najisikia amani kwa sababu kwenye hii gang Smith ndo last born na Bwana Zakayo. Nikinywa vitu vyangu hivi kazi naifanya kwa moyo mmoja mkuu.
Kwa hiyo maana yake umeridhika kabisa na maisha ya hapa.
Mkuu, sio kwamba eti mimi ninafanya hivi makusudi, nafanya tu ili booster.
Sawa. Nimekuelewa vizuri sana. Zuka yuko wapi?
Zuka bwana ametoka hapa na Bwana Zakayo. Wameenda kufukua maiti. Wakaambia kaa hapa bwana Smigo. Nikasema don't worry.
Na mbona huu mlango umefungwa na kufuli?
Nani yule bwana Champo yule kiwigi alimfungia chumvi zingi humo, akaamuru asitoke humo, na yeye akaondoka hiyo hiyo jana usiku, akamwacha Zuka. Kwa hiyo Zuka alivyoondoka na bwana Zakayo, wakaniambia mimi nilinde, mimi si ni Onesmo kama bodyguard yule wa Diamond.
Huyo binti yako, huyo mtu anaishi naye anaitwa nani?
Anaitwa Champo.
Champo? Champo. Sawa. Sasa umekosea kuja peke yako. Ilitakiwa uje na mhusika ambaye ni binti yako. Sasa wewe unaweza ukaenda. Nitajua jinsi gani ya kukusaidia.
Sawa. Ngoja nikamfuate.
Sawa.
Vipi Manunu?
Nani Manunu? Na huyo Manunu yupoje?
Manunu ni mwanaume mmoja hivi mwenye mbavu, jitu la miraba minne.
Sasha, utakuwa umeenda wapi tena mwanangu?
Je, huyo Manunu anafanana na mimi?
Mle mle.
Safi. Jina zuri. Kuanzia leo mimi niite Manunu.
Sawa bwana Manunu.
Chumvi nyingi ametoroka.
Ha? Chumvi zingi ametoroka?
Hasa imewezekanaje mkuu? Mimi hapa niko hapa hapa muda wote, haja inanibana siondoke, nimekaa hapa hapa. Sasa amepitia wapi sasa?
Ametokea juu ya paa nyumba.
We, usiniambie kapitia juu ya paa amekuwa hapo bao yule. Si jamani, paa letu hili limeezekwa hili.
Sikiliza, ndio kwanza ameuchokoza moto. Kama yeye amepiga teke chakula, basi mimi nitakizoa na kukila tena. Nyegere nyegere, I'm back again.
Welcome. Chumvi zingi namuonea huruma. Sasa chumvi zingi, mbona kielele huyu bwana? Wewe unashindwa kulizika tu ndugu yangu, kama sisi hapa tumelizika. Ukisikia Kasongo Mumbai ni anga oye. Mbona wewe?
Dhumuni la kuwaleta hapa ni kutaka kumsaidia Chumvinyingi. Chagama, nahitaji msaada wako mkubwa sana wa kusoma dua, kwa sababu mimi natumia nguvu za kiza. Hivyo naona mimi na wewe tukishirikiana tutaweza kumsaidia ndugu yetu. Na mimi nguvu za kiza ninazotumia nimepewa na baba yangu. Baba yangu ambaye ni kiongozi katika kijiji cha wafu, na hakunipa hizi nguvu ili niweze kusaidia watu, bali alinipa nijilinde mwenyewe.
Sawa, mimi nimekuelewa na tupo pamoja katika hili. Pia nikupongeze kwa sababu ni wanawake wachache sana katika dunia yetu ya leo wanaokumbuka umuhimu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia wanaoyakumbuka maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikimaanisha Qur'ani. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusoma dua, wakati huo wewe unaenda kutoa msaada kwa hiko ambacho ulichokisema. Lakini huko unapokwenda pia hakikisha unakuwa makini uweze kwenda salama na kurudi salama. Mimi nimeshavaa kofia yangu ya kazi, kofia ambayo ilisomewa dua na moja ya mashehe wakubwa Muhammad Salim Amri alipotoka Makkatul Mukarram. Kwa hiyo tupo pamoja katika hili. Shekhe, tunatakiwa kukaa chini ili uweze kuitikia dua, au elimu ya darasani kidogo ipo ili uanzishe jambo.
Hapana, mimi ni maamuma kabisa, sikuweza kupita madrasa, na ndio maana shekhe, nimeweza kukufata wewe ili nipate msaada wako.
Basi khalas, kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twende na moja kwenye dua. Bismillah. Hatutakiwi kuogopa, na ndio maana amesema yeye anatumia nguvu za giza, ndio hizi ambazo tumeziona. Kwa hiyo tuliza pressure, tuendelee na dua. Al-Fatiha.
Amin.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum ayyukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana.
Amin. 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 Amin.